Hi guys, mambo zenu, mnaendeleaje? Mi naendelea vizuri, nashukuru, naendelea vizuri sana, nashukuru. Mimi ni Psychic Medium Aweri. Naongelea mambo ya maisha yetu lakini katika ulimwengu wa roho. Tuongelee mambo yaliyopita kwenye maisha yetu, past. Kama tunavyojua jamani, hauwezi ukabadilisha wakati wako uliopita. Huwezi ukabadilisha kitu ambacho ulikiexperience au kilikutokea nyuma. Huwezi hata ukabadilisha makosa ambayo umewahi kujifanyia au kufanyiwa. Yaani hayo yalishatokea na yatabaki kuwa hivyo. Period. Kupona kutoka kwenye experience zako za nyuma ni jukumu lako, sio jukumu la wale watu waliokufanyia hayo mambo. Hayo yote niliyoyaongea najua mnayajua, ila swala moja kuhusiana na past au wakati uliopita ambalo ni baya sana ni hili. Past ina tabia moja ya kuhunt mind yako. Unanielewa? Even if unataka kuwa kitu kingine, unataka kuexperience namna nyingine ya maisha, kuondokana na ile iliyotokea nyuma, past inakukumbusha hauwezi. Past inakukumbusha kile kilichotokea. Memory zetu kichwani zimefungamana na hisia zetu. Hivyo hata tukiona jambo linalofanana na lile, tukiona watu wanaofanana na lile na wale, tunakuwa triggered. Tukikumbuka tunakuwa triggered. Hivyo inamfanya mtu ajivalishe vazi lingine ili kuonekana kama au yeye kujiona kama hajawahi kupitia ile past. Past ndio inayokufanya uendelee kujiona victim kwa watu, kuona tu wewe ni wa kutaka kusaidiwa, wa kutaka kupewa pole kwa sababu kuna jambo liliwahi kukutokea, hata kama watu hawahusiki na hilo jambo na wala hawajui historia yako. Wengine wanajidanganya kwamba kwa kuwa ile ilitokea nyuma sana, basi muda unavyozidi kwenda kile kidonda kilichotengenezwa na ile past kitajifunga chenyewe na kitapona. Muda hauponyi kama watu wanavyosema, ni uongo. Bali muda unahifadhi vidonda na maumivu ambayo hujawafanyia kazi. Kuna muda unafika inabidi uweke amani na ile past yako. Past yako iwe sehemu ambayo utajipongeza, utasema kwa lile ulilopitia umeweza kulivuka, hongera. Past yako inatakiwa iwe sehemu ya kukuongoza wewe kwenye mstari sahihi, lakini sio kukurudisha nyuma au kukutoa kwenye mstari. Ruhusu kukua na kuwa yule unayetaka uwe. Usiruhusu kushikiliwa na vitu vilivyopita. Unajihisi umepotea kabisa kutokana na mambo yaliyowahi kutokea nyuma ya historia yako. Unadhani kwamba yale matukio, vile vitendo, ile experience ndio imekutengeneza wewe wa sasa hivi and you feel completely lost. Kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulivyo sasa hivi ni matokeo ya experience ambazo umewahi kuzipitia nyuma na umekubali, umeona ni sawa, kwa sababu hata ukisema ujielezee mbele za watu ambao wanakujudge hawatakuelewa. Hata ukisema uwe mtu wa namna nyingine utakuwa una fake. Nachokuomba upone kutokana na hiyo past. Trauma zinakuwa ziko stored ndani ya miili yetu. Hivyo lazima ufanye practice ambazo zitakuponya, zitakuondoa huko, ambazo nimezifundisha sana. Na kukumbusha, katika safari yako ya kupona, katika vitu vya msingi utaweza kuvifanya ni kusurrender. Umeona huwezi tena kucontrol yanayokusibu. Umeona huwezi chochote tena, unahisi umekuwa lost kwenye maisha yako. Surrender. Surrender. Kwa nini nakwambia usurrender? Unapokuja hapa duniani unakuja na sababu maalum, unakuja na purpose. Na hiyo purpose yako iko full supported by the universe. Namaanisha kila kinachokuzunguka kinakusupport wewe katika kufikia ile purpose. Na mara nyingi ili tupitie hii purpose ni lazima tunapitia experiences za maisha. Na hizo experiences zinaweza zikawa positive na negative. Zile negative ndo past zenyewe, ndo ambazo zimepita, ambazo tumezi experience zikatuumiza, tumefanyiwa huenda na wazazi, tumefanyiwa huenda na wapenzi, tumefanyia huenda na ndugu. Mwisho wa siku tukaja kuwa hawa watu bitter kwa sababu ya vile vitu tulivyowahi kufanyiwa. Tukawa watu wa kuonewa zaidi au tukawa watu wakali zaidi kutokana na yale yaliyopita. Hivyo kaa ukijua uko supported, Ukiwa tayari kufikia lengo lako, kufikia purpose yako, surrender. Jua kwamba uko supported. Yaani miti inayokuzunguka, maji unayokunywa, hewa unayoivuta, udongo unaoukanyaga, unafahamu wewe ni nani. Unatakiwa kwenda wapi, unatakiwa kufika wapi, unatakiwa kukutana na nani, kwa nini na lini. Kama mnavyojua, we are all interconnected. Ili sisi tukamilike, tunahitaji sehemu nyingine ya sisi wenyewe. Ili uzuri ukamilike, unahitaji ubaya. Ili ubaya uwe ubaya, lazima pawe na uzuri kudifferentiate kwamba huu ni ubaya na huu ni uzuri. So vitu vyote vinavyotuzunguka hivi ndio sehemu nyingine ya sisi wenyewe ambayo inafahamu sisi ni kina nani, tunaenda wapi, kwa nini na vyote kuhusiana na wewe kama roho. Sasa kama uko supported na hivi vitu vyote ambavyo vinatuzunguka, kwa nini unaogopa? Kwa nini unadhani maisha yako yataishia pabaya kutokana na past ambayo wewe umepitia, kutokana na experience ambayo ndo ulitakiwa uipite hiyo ili wewe uende katika purpose yako? Naomba ubreathe, naomba upumue, naomba usurrender to the universe. Huwezi kucontrol vitu vyote kwenye hii dunia. Vingine usivyoweza, nyanyua mikono juu, uambie ulimwengu, hii nimekuachia. Hii kama ni yangu itanifata mimi, kama si yangu itaondoka. Yani ishi kama vile unaogelea alafu ukafloat, yani unalalia maji, maji yanakupeleka kule yanapotaka wewe uende. Ukijiona umepotea kwenye maisha, sio wakati wa kupanic, sio wakati wa kuona kama things will never be the same again. Ukijiona umepotea, au ukijua aliyepotea ni wewe, lakini vinavyokuzunguka havijapotea. Mfano mzuri nilipewaga sijui na nani. Mfano mzuri, jione labda uko katika pori, sawa, msitu mkubwa wenye mawe makubwa, miti mikubwa, giza kali totoro, alafu huelewi mbele ni wapi, nyuma ni wapi, ili uweze kutokozea huko unapotaka kwenda. Pale kwenye ule msitu, aliyopotea ni wewe. Ile miti inayokuzunguka haijapotea, yale mawe makubwa hayajapotea, lile giza pia halijapotea, ule udongo uliokanyaga haujapotea. Kila kinachokuzunguka hakijapotea, bali wewe ndo umepotea. Hivyo vile vyote vinavyokuzunguka vinafahamu ni wapi wewe unatakiwa kwenda, ni namna gani vitakutoa pale uelekee huko unapotakiwa kwenda. Kwa hiyo jamani, tusiogope. Tusiogope kwa maana sisi ndio tunaopotea, lakini universe haipotei. Inafahamu, inatujua, inatuelewa. Kazi yetu sisi ni kuexperience, kazi yetu sisi ni kugrow, kazi yetu sisi ni kujiponya, kazi yetu sisi ni kukua na kuexist. Surrender, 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 surrender. Damu Juma, huwezi ukacontrol kila kitu. Surrender, surrender sio kila kitu cha kuforce, sio kila kitu cha kung'ang'ania. Vingine surrender, achia ulimwengu ufanye kazi yake. Utanishukuru baadaye. Kama tumeelewana, andika hapo chini "I surrender." Bye bitches.